Karibu tujifunze mengi yahusuyo historia ya kanisa. Kwa mafundisho mbalimbali ungana nasi I Am Catholic. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Ninafurahi sana kwamba mmefika hapa Bagamoyo, na Bagamoyo ni kweli kihistoria inatuhusu sana, na ninasikitika kwamba mlichelewa sana kuja. Miaka 14 mlitakiwa mwanzie hapa ndio mwende kwingine, lakini basi hata hivyo inatosha. Bagamoyo. Ningependa mjue ni nini, kwa nini Bagamoyo, kwa umuhimu wake, hata kama mlichelewa kuja. Bagamoyo ina umuhimu sana katika imani hapa Tanzania. Ina umuhimu sana, na kwa sababu hiyo nataka niwapitishe kifupi tu, kifupi sana, kujijua kwa nini Bagamoyo, na muone kweli mlichelewa kuja. Tukitaka kuzungumza Bagamoyo, tunaenda nyuma mpaka mwaka wa 1858. Mwaka 1858 askofu wa kule Reunion alitaka kuanza misioni kule Zanzibar. Kwa hiyo akamtuma padre ambaye alikuwa vika general wake aende akaangalie kama wangeweza kuanza misioni kule Zanzibar. Akaenda na akaona inafaa. Kwa hiyo mwaka 1860 akamtuma yule padre Fava ambaye alikuwa vika general wake aende akaanze misioni kule Zanzibar. Akaenda akaanza kufanya vitu vitatu. Cha kwanza kujenga hospitali, cha pili akajenga shule, elementary school. Kwa hiyo elementary school, shule ya msingi ya kwanza Eastern Africa ilikuwa Zanzibar. Na cha tatu akaanza msingi wa lile kanisa la St. Joseph, wale waliotoka Zanzibar wanafahamu vizuri, au la minara miwili. Kwa hiyo akaanza huo utume, lakini askofu wa kule Reunion hakupata mapadre wengine kwenda kufanya ile kazi pamoja na Padre Fava kule Zanzibar. Hivyo akawaomba mapadre wa shirika la Roho Mtakatifu wakaenda kufanya hiyo kazi, kuendeleza ile kazi ya Padre Fava. Wakafika Zanzibar mwaka wa 1863 mwezi Juni. Hapo wakaendeleza ile kazi ya Padre Fava, ile ya kuendeleza kanisa, shule pamoja na hospitali ambayo ilikuwa imejengwa na Padre Fava kwa ajili ya mabaharia waliokuwa wanapita pale. Shule ilijengwa kwa ajili ya wale watumwa vijana na watoto na watumwa dhaifu ambao hawakupata soko kununuliwa kwenda Madagascar na sehemu nyingine katika kwenda kufanya kazi kwenye mashamba ya miwa. Historia yenu mnaijua. Wakaendeleza ile kazi, lakini wakati huu pia ndio wakati wa kufuta utumwa duniani, na wakaingia kwenye ule utaratibu wa kusaidia kufuta utumwa. Kwa hiyo wakawa wanakomboa watumwa ambao walikuwa wanafika Zanzibar kabla hawajaenda Madagascar na sehemu nyingine, basi wakakusanywa pale na wakapatiwa makazi. Eneo likawa dogo kwa wale wanaofahamu ile misioni ya St. Joseph, eneo likawa dogo. Kwa hiyo wakatafuta, wakapata wazo kuanza kutafuta mahali pengine ambapo patafaa kwa ajili ya hawa watumwa waweze kupata makazi. Wazo la kwanza walienda Pangani, wakaona Pangani hapata wafaa. Wakatoka huko wakaenda kwenye kijiji cha Mzizima. Wale wanaotoka Dar es Salaam watajua hicho nachokisema. Kijiji cha Mzizima ni Dar es Salaam, lakini sio Dar es Salaam kama ilivyo sasa hivi, haikuwepo. Kijiji cha Mzizima ni ile eneo la Mnazi Mmoja, wanaotoka Dar es Salaam nadhani wanajiona, eneo la Ikulu, eneo la Kisutu. Hilo ndio kwa kijiji cha Mzizima. Ni kijiji, hakikuwa jiji wala mji. Bado wakaona eneo lile halitoshi, ndipo wakaja Bagamoyo. Walipofika Bagamoyo wakaona panafaa hapa, kwa sababu ule msafara wa watumwa ambao ulikuwa unatoka Kongo. Mimi nimefanya kazi Kongo miaka 10 na nilifanya kazi kwa bahati kilomita 45 kutoka pale ambapo wameweka alama mwanzo wa biashara ya utumwa. Walikuwa wanatoka huko kote huko Zambia, Tabora, Kigoma, Ujiji wote Walikuwa wanapita hapa Bagamoyo, ndipo wanavushwa kwenda Zanzibar. Wakaona kwamba hapa patafaa. Lakini pia kutoka Mombasa mpaka Kilwa hakukuwa na bandari iliyokuwa kubwa kama Bagamoyo wakati huo. Bandari hiyo imekufa. Kwa hiyo wakaona bado hapa patafaa pia kwa usafiri. Kwa hiyo wakarudi Zanzibar kwenda kumuomba Sultani Said Majid wakati ule ili kusudi awapatie eneo Zanzibar, na kwa sababu walikuwa wameshafahamiana, ndipo akawapatia eneo hili ulilokaa sasa hivi. Lakini lilikuwa kubwa zaidi, lilikuwa usawa wa bahari ni kilomita 10 na kuingia ndani ilikuwa kilomita 10, kwa sababu kutoka Mombasa mpaka Kilwa eneo hilo kilomita 10 kuingia ndani ilikuwa ni mali ya sultani. Kwa hiyo akawakatia kipande cha kilomita 10 mraba, hekta 1000 kwa ajili ya wale wamisionari wafanye shughuli zao hapa. Ilikuwa ni tarehe ya 4 ya mwezi wa 3 ya mwaka 1868. Wakaanza kazi ya kusafisha eneo, na kazi ya kusafisha eneo ni pamoja na hapa ulipokaa, maeneo ambayo kuna chuo cha Adem sasa hivi. Hapo ndipo walipokuwa wamesafisha, na wakawa wamepata wakati wanaomba ruhusa kuanza misioni ya Bagamoyo. Kwa hiyo wakapata ruhusa, na tarehe 18 ya mwezi wa 7 ya mwaka 1868 wakaanza kazi ya kimisionari. Walizindua rasmi misioni ya Bagamoyo kwa kufanya mambo matatu. La kwanza, walisoma misa rasmi. Haina maana kwamba tangu alipokabidhiwa tarehe 4 mwezi wa 3 hawakuwa wanasoma misa wale wa misionari, lakini misa rasmi ya uzinduzi tarehe 18 ya mwezi wa 7. Kwa hiyo walisoma misa rasmi. Usiondoke Bagamoyo kama hujaona mahali hapo. Utakapokuwa unapita mbele ya geti la kuingia Adem, basi hapo utaona kuna mnara na juu yake kumejengwa kumewekwa sanamu ya Mtakatifu Yosefu. Pale ndiko alikoweka meza rasmi kama hii hapa kwa ajili ya kusoma misa ya uzinduzi wa misioni ya Bagamoyo. Cha pili, walipanda mti Baobab tree ambao waliupanda. Mti huo uko mpaka leo na una unene wa zaidi ya meta, ukiuzunguka meta 13. Ndio unaguna, uende uone pia unapotoka Bagamoyo kabla hujaondoka uone. Cha tatu, walipanda msalaba. Usiondoke bila kuona msalaba ambao umepandwa kule ufukeni. Mwanzoni ulikuwa ni msalaba wa mti, ni mti tu walitumia. Lakini msalaba mtakao uenda kuona ni msalaba ambao ulipandwa tarehe ya 15 ya mwezi wa 8 ya mwaka 1993. Nikiangalia sura zenu hakuna aliyekuwa amezaliwa isipokuwa wachache ambao wako huku mbele na waona. Ndio huo msalaba ulipandwa tarehe hiyo wakati Tanzania tunaadhimisha miaka 125 ya uinjilishaji. Sasa hivi ni miaka 150 na ngapi? 54. Kwa hiyo tangu wakati ule, maana yake sioni mtu ambaye ana miaka 29 hapa, ni wachache sana wakati msalaba uliopandwa. Sasa baada ya hapo ndipo wale wamisionari walianza shughuli za kimisionari. Kitu cha kwanza walichokifanya ni kuendeleza kuwakomboa watumwa, na waliwakomboa wengi hivyo kwamba wakaweza kuanzisha vijiji vitatu vya utumwa huru. Kijiji cha kwanza ni maeneo sio mbali sana na hapa, na kijiji cha pili ni kilomita 9-10 kutoka hapa, na kingine ni upande wa Kigogoni ambako pia ni kilomita kama 12, 13 kutoka hapa, ambako sasa hivi kuna gereza kubwa la wilaya ya Bagamoyo. La pili, walirudi Zanzibar wakaenda kufunga ile shule iliyokuwa kule ambayo tulisema ilianzishwa na Padre Fava, wakaileta Bagamoyo. Kwa hiyo shule ya msingi ya kwanza Tanzania bara na Afrika Mashariki iko Bagamoyo, ilianza mwaka 1870 na iko mpaka sasa hivi, na sio mbali kutoka hapa, ni shule ya Kiziwani, iko hapa karibu tu na parokiani. Wakaanza middle school miaka miwili baadaye mwaka 1872 Middle school ilianza hapo pamoja na seminari kwa ajili ya kutayarisha watumishi katika kanisa. Ilianza sio hapa, ni mbele kidogo, tumepakana nayo hapa tuliko, hapo ambako sasa hivi kuna chuo cha Adem. Hapo ndipo ilikuwa seminari ya kwanza na middle school ya kwanza ya mwaka 1872. Hapa tuliko sasa hivi ilikuwa ni chuo cha ufundi ambayo majengo yake hayapo tena na imejengwa hii Marian High School. Baada ya hapo wamisionari waliingia sasa, waliendeleza kazi yao baada ya kupata walimu wa kutosha na chuo cha ufundi wakapata mafundo ya kutosha, ndipo wakatoka na hao watumwa ambao wamepata ujuzi kwenda kujenga makanisa bara. Mwaka 1878 wakaja mapadre wa White Fathers au tunawaita misionari wa Afrika. Wao walifika hapa Bagamoyo wakakaa kwa muda mfupi, miezi mitatu, kisha wakaondoka wakashika njia kwenda Tabora. Walipofika Tabora walipata changamoto kidogo ya wenzetu Waislamu, lakini hawakupoteza muda, wakaenda ukanda wa Ziwa. Wao wakafanya kazi ya umisionari katika ukanda wa Ziwa, Shinyanga, Musoma, Mwanza, Bukoba na baadaye wakaingia Uganda. Mwaka 1886 wakaja wamisionari wa Benediktini. Wao hawakuja hapa, walitua Dar es Salaam. Baadaye walienda kusini, wakaweka makao yao makuu kule Peramiho na Ndanda. Wao wakachukua eneo la kusini ambayo ni Lindi, Mtwara, Ruvuma, Mbeya na Iringa, wakafanya ndio sehemu yao ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya uinjilishaji. Baadaye Holy Ghost wao walianzia hapa Bagamoyo wakiwa tayari walishakuwa Zanzibar, wakaenda kaskazini ambao walienda mpaka Mombasa sehemu ya Voi, kisha walirudi kwenda Kilimanjaro, wakaenda mpaka wengine walienda mpaka Nairobi, St. Austin na Peter Claver, wale ambao wameshafika Nairobi, alafu wengine wakaenda mpaka Arusha, Mbulu na Kondoa. Kwa hiyo Dodoma, Mbulu yote hiyo na sehemu ya kaskazini, Arusha na Moshi na Same yote hiyo na Tanga, ilikuwa ni kazi ya wamisionari wa Holy Ghost Fathers waliofanya kazi hiyo. Ndipo baadaye sasa wakaja wamisionari wengine wakashirikiana na haya mashirika matatu ya kwanza kwa ajili ya umisionari hapa Tanzania na Afrika ya Mashariki. Kristo mapendo. Msifikiri ilikuwa kazi rahisi. Nyie vijana mmekuja hapa leo, mjue kwamba mtakapoondoka hapa muwe wa misionari kweli kweli. Haikuwa kazi rahisi. Wale wa misionari walipofika hapa hawakukubalika kwa urahisi. Kwa hiyo leo mmekuja hapa ili kusudi muweze kuchota kweli nguvu ya kwenda kuinjilisha. Wao walikuwa na uvumilivu mkubwa. Walianza kukubalika tu mwaka wa 1896 ndipo walianza kukubalika, wakati ambapo kulikuwa na magonjwa na hawa misionari wakatafuta dawa. Sasa watu wote wakaja, basi wakaweza kupata huduma, wakaanza kuona kwamba hawa watu wako kwa ajili yetu. Lakini zaidi sana wakati wa vita vya Bushiri na Mjerumani, ndipo hapo wote walikimbilia hapa, waliokuwa kule Kaole walikimbilia maeneo hapa na sio mbali, uone groto iliyoko hapo. Wakaenda kwenye hiyo groto wakapata usalama na wakahudumiwa na wale wamisionari, wakaanza kujitambua. Kuna shule ambayo ilikuwa imeanza elementary school na middle school, hakuna mzalendo aliyeingia huko mpaka baadaye sana aliyeingia huko. Kwa hiyo kazi yao walifanya kwa ugumu sana. Sasa nyinyi mmefika hapa kwa sababu nyinyi ni matunda ya kazi walizozifanya wamisionari. Mpe Mungu sifa kwanza. Lakini mmekuja hapa mjue kwamba wale watumwa walipofika Bagamoyo, kutoka huko walikuwa wameshakata tamaa, wakafika kukutana na wale wamisionari, wakawarudishia tena matumaini, wakapata tena nguvu ya kuishi kama binadamu, walifanywa huru, nawe pia ufanywe huru. Mwaka 1876 Wale watumwa wakishirikiana na wale misionari kupata ushauri wao, walijenga groto ya kwanza yenye umri mkubwa sana Afrika. Iko, msiache kuiona tena, usilale leo bila kuiona. Toka tu nje ya geti uingie kwenye ile kanisa lililoko pale. Ni groto ambayo pia imepata baraka na Baba Mtakatifu Leo wa 13 kwamba groto hiyo iwe sawasawa na ile groto iliyoko kule Lourdes, Ufaransa, kwa ajili ya uponyaji. Kwa hiyo uende pale upate uponyaji. Wamisionari walipofika hapa walifanya kazi kubwa kwa ajili ya kumlea binadamu kimwili na kiroho. Walianza shule kwa ajili ya kumkomboa binadamu. Kwa hiyo tunaomba tutambue kwamba hapa sio tu kwa ajili ya dini, kwamba imani imeingia hapa, lakini pia elimu. Kama ninyi mko chuo sasa hivi ni kwa sababu ya kazi zile zilizofanywa hapo mwanzo, kwamba elimu ililetwa na wale wamisionari na serikali ikairithi hiyo elimu ambayo inawapatia ninyi. Kwa hiyo mnapokuwa hapa msali pia ili kusudi elimu bora itolewe Tanzania, iwasaidie na kuwakomboa watu wote. Msali pia kuombea wamisionari ili kusudi imani iweze kuenea pote. Wale wote wanaotangaza Injili ya Kristo wapate nguvu ya kuitangaza bila kukata tamaa, na watu wote waweze kuipata elimu, imani hiyo na waweze kudumu katika hiyo imani bila kuyumba. Sasa hiyo ni kazi kwenu, basi mjue kwamba mna jukumu kubwa la kumshukuru Mungu kwa zawadi ya imani na zawadi ya elimu ambayo ililetwa hapa Tanzania kupitia wale wamisionari wa kwanza, lakini pia kujua kwamba unao wajibu wa kuwa misionari kweli kweli.
Lengo hasa halikuwa alikuja Bagamoyo, walikuja kule Zanzibar, wakawa wanawakomboa wale watumwa. Kuja kwao Zanzibar ilikuwa ni kuendeleza ile spirit au ile nia ya mwanzilishi wa shirika. Shirika la waanzilishi wawili, mmoja anaitwa Francis Mary Paul Libermann na mwingine anaitwa Claude Plat de Place. Huyu Claude Plat de Place alikuwa ni mseminari. Alipokuwa seminari, kuna vijana walikuwa wanateseka sana, wanakosa ada na matumizi ya shule. Yeye alikuwa ametokea kwenye familia moja tajiri sana, akawa anatumia pocket money yake kuwasaidia wale wasiojiweza, lakini pia aliweza kumobilize wanafunzi wenzake waliokuwa na well off kidogo, waliokuwa wanajiwezesha kidogo kiuchumi, kuwasaidia wale wanafunzi wenzake. Sasa wakaona wahitaji ni wengi zaidi, kwa hivyo wakawa wanaomba hata msaada kwa mapadre ili kuwasaidia wale wenzao wenye mahitaji. Wakaona hitaji lazidi kuwa kubwa, wakaunganika, wakaanzisha kikundi, wakawa wanafanya kazi mitaani kule Ufaransa. Walikuwa wanafanya kwenye chimneys, kwenye yale madohani, kuondoa moshi ule utandu masizi yanayoingia kwenye jiko kule, ili wapate pesa za kusaidia wanafunzi wenzao wa seminari. Basi ilipofika Pentecoste mwaka 1703, huyu mwanzilishi wa shirika akadedicate kile kikundi chini ya ulinzi wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo shirika likawa limezaliwa rasmi kule Ufaransa siku ya Pentecoste mwaka 1703. Lengo lake kubwa lilikuwa ni kuwasaidia wale watu wasiojiweza wenye mahitaji maalum. Lakini baadaye, baada ya French Revolution, mapadri wale walipata shida sana, wengine wakauawa, wanaofanya kazi zinazoeleweka wakawa wanauawa. Kwa hiyo wakatapakaa maeneo mbalimbali ulimwenguni. Wengine walienda Algeria, wengine Mauritius na Reunion. Sasa wakiwa kule akatokea mwingine huyu Francis Libermann mwaka 1848. Huyu yeye alikuwa na lengo la kuanzisha shirika, akaenda Roma. Wakati anasajili akaambiwa kuna shirika limeanza mwaka 1703 lenye lengo kama la kwako. Huyu wa mwaka 1848 lengo lake lilikuwa ni kuja kuwakomboa watumwa huku Afrika wanaouzwa. Sasa alivyoambiwa lengo la yule wa kwanza, akaambiwa basi ni vizuri kuwatafuta wale mapadri wa kwanza mkaunganisha mkafanya shirika moja. Ndipo alivyounganisha haya mashirika mawili, zikazaliwa shirika la Holy Ghost Fathers chini ya ulinzi wa Moyo Safi wa Bikira Maria, shirika ambalo tunalo mpaka sasa hivi.
Basi huyu mwanzilishi wa pili akawatuma wamisionari kuja Afrika. Walienda kwanza kule Liberia. Walipofika kule wale kwa sababu ni wazungu, kwa sababu ya tropical diseases almost karibia wote walikufa. Kwa hiyo Ufaransa kule ilikuwa vichwa vya habari kwenye magazeti vinagonga kwamba kuna shirika limeanzishwa lapeleka watu kule Afrika wanakufa kama mashahidi. Sasa yule bwana akaingiwa na hofu kubwa, akasema hili shirika itakuwaje? Sitathubutu tena kupeleka watu wengine huko wakafe. Lakini wale wa seminari walikuwa wamejiunga wakamwendea jioni, akamwambia Father, kama utatupeleka Afrika, si afadhali tuache upadre, tumejiunga na shirika kwa ajili ya kwenda kuwakomboa wale wa Afrika wanaonyanyasika. Kwa hiyo alipata hamasa kubwa sana, ndio wakatuma wamisionari sasa walipokuja mpaka Zanzibar. Kufika Zanzibar wakiwa wanafanya kazi zao kule za kuwakomboa watumwa, wakazidi kumiminika zaidi kwa sababu soko limepatikana kule Zanzibar. Wakasema waje sasa hapa Bagamoyo wanakotokea, ndipo wakawa wananunua kutoka hapa. Walivyowanunua wakawa wengi zaidi, wakawapeleka maeneo mbalimbali. Sehemu mojawapo ni pale Marian tunakoishi sasa hivi, tuliko sasa hivi, tulipo camp, na maeneo mengine ya Kigogoni na kule Kimarang'ombe hapa Bagamoyo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sasa hawa misionari walipofika, kazi ya kwanza walioifanya kama tulivyoelezea ni kwamba walifanya ibada ya misa takatifu pale Adem. Mlipopita hivi mmeona kuna ile sanamu ya moyo mtakatifu, Mtakatifu Yosefu upande wa kulia unapoteremka hivi, pale ndipo misa ya kwanza ilifanyika. Lakini baadaye wakaja wakapanda pia mti ambao mtauona huko nyuma ya kanisa kubwa pale, ile kanisa la Moyo Safi. Kuna mti mkubwa wa mbuyu huko pale waliusimika. Lakini jambo la tatu, walisimika msalaba hapa tuliposimama sasa hivi. Na huu msalaba walipousimika walikuwa na malengo maalum. Basi labda niwaelezee, niwasomee historia fupi ya mahali hapa. Hapa mahali tuliposimama panaitwa Msalabani. Wamisionari wa shirika la Roho Mtakatifu, yani Holy Ghost Fathers, walipofika Bagamoyo wakitokea Zanzibar kwa ajili ya kueneza neno la Mungu, walipanda msalaba kama ishara ya matumaini, nguvu ya kazi zao za kimisionari tarehe 18 ya mwezi wa 7 mwaka 1868. Msalaba huu mnaouona leo ulipandwa tarehe 15 ya mwezi wa 8 mwaka 1993 wakati wa adhimisho la miaka 125 ya kazi za kimisionari Bagamoyo na Afrika Mashariki. Wa 1870 seminari ndogo ya kwanza ilifunguliwa hapa Bagamoyo. Kanisa la kwanza hapa Bagamoyo lilijengwa katika eneo hili. Jengo hili unaloliona sio ile kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza ni hilo hapo Adem. Kanisa la kwanza hapa Bagamoyo lilijengwa katika eneo hili mwaka 1872, na kanisa hili ni mama wa makanisa yote Katoliki katika Tanzania bara na Afrika Mashariki. Hivyo basi parokia hii ya Bagamoyo ni mama wa parokia zote Katoliki hapa Tanzania bara na Afrika Mashariki. Mbegu ya neno la Mungu ilipokuwa na kuenea, makanisa mengine maeneo ya bara yalijengwa. Kanisa ni nyumba ya sala na ibada. Ni mahali ambapo jumuiya ya waamini wanakutana kwa ajili ya kumsifu na kumtukuza Mungu. Mahali ambapo waamini wanaonesha umoja wa imani.
Kwa mafundisho mbalimbali ya usuyo kanisa, ungana nasi I Am Catholic.